Guys, hello everyone. So far so good. I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are and well protected by the blood of Jesus. Guys, today we are analyzing about what is happening to the True K TV. Kama venye tulivyojua about Linda, tuliona Linda ana mourn. And you think Linda was thinking that wako in the same journey na bwanake. Tunamuona Linda wakati walikuja kusanitiziwa, huyu bwanake hata ndiye aliharakisha huyu True K achukue simu asanitize. Lakini nilikuwa nashindwa, kwani hakuwa anajielewa ama ni Mungu? Sababu mambo ingine yenye inatendekanga ni Mungu. Sababu huyu mwanaume kama angekuwa akijua ako na messages kama hizo kwa simu, hangeweza kupeana ile simu. Lakini nguvu za Mungu na maombi ya huyu mwanamke iliweza kumuamuru apeane hiyo simu, na yeye ndiye aliagiza waweze kupeana simu. Guys, na nasema what I'm saying. Okay, huyu mwanaume anasema aliambiwa na pastor that huyu mtoto mwenye wako na yeye ni nyoka. Huyu mtoto akigrow, ata grow akiwa mtoto, ata grow ikiwa nyoka. Akarudi akasema huyu mtoto waliuza, aliuza huyu mtoto ama alitoa huyu mtoto ndiye aweze kupewa cheo kanisani kulingana na vyenye alikuwa ameamrishwa na pasta wake. Hmm? Ndio guys, mjue siku hizi hakuna wa kutrust. Trust nobody, trust no one. Pasta anakuamuru utoe mtoto wako kafara ndio uweze kupewa cheo. Pasta anakuamuru utoe mtoto wako kafara ndio uweze kupata pesa, bibi yako wasiende. Sababu huyu mwanaume anasema ni venye aliangalia akaona venye wamechekwa na watu, akaangalia akaona bibi yake atamuacha sababu ya shinda. Hiyo ndio ilimake akaenda kutoa huyu mtoto kafara. Kwa hivyo hii mambo na kusema ati aliambiwa na pasta mtoto ni nyoka ni nini nini, hiyo yote ni uongo. Alikuwa anataka kutoa huyu mtoto ndio watajirike. And guys, hii mambo yote ya kutoa huyu mtoto, hii familia inajua. Familia ya huyu mwanaume inajua, na ni lazima ikue hii ni kitu wameshikania wote, sababu wakati Director J walienda kuzikua yule mtoto, tuliona sister in law na sister in law anakuja pale na vita, ataki huyu mtoto wazikuliwe, ati wazee wa kijiji sijui watafanya nini. Hmm? Hakuwa anataka sababu already walikuwa wanajua ni nini kinaendelea pale. So wao walikuwa wanataka utajiri na walikuwa wanamuonyesha wamezika mtoto ndio kwanza mission iweze kuwa imekamilika. Guys, ni kubaya, dunia imeharibika. Shetani anafanya kazi kila mahali. Shetani anawinda wale ambao wanasema wanamjua Mungu. Hmm? Guys, hakuwa anataka huyo mtoto, hakuwa anataka pazikuliwe, sababu wanajua hiyo ni uchawi wameweka pale, wamezika uchawi na wakaambia huyu msichana kukuwa ni mtoto wake amezikwa pale, ati mtoto ni kukufa amekufa. Lakini what we know and because we believe in God, huyo mtoto mahali yako ako safe. Hmm? Ako safe. Huyo mtoto mahali yako ako safe. Na saa hii wakati aka kasichana kanakuja kwa ofisi ya True K TV, aka kasichana kenye kanakuja hapo kakisema "I can buy you, I can do what whatever." Aka kasichana kametumwa kubuy time hapo, ndio kaweze kuwa confuse, kukuconfuse nini True K, ndio msiharakishe sasa kwenda kuokoa yule mtoto. Hiyo ndio kazi ya shetani. Hmm? Ni kukudelay, anajaribu kukudelay. Ndio sasa kwanza mfocus na yeye, mfocus na wao, ndio kwanza mdelay kwenda kurescue yule mtoto. So hapa ni lazima ukuwe makini, sababu hizi ni nguvu za giza. Sasa ni venye umeanza vita ya kiroho kama yenye ilikuwa kwa Senior Dave. Sababu sasa hapa ni lazima wataleta wale watu wenye walitumika kuzika ile miti saba. Hmm? Ile miti saba yenye mlifukua kule, yenye mlizibua kule, ujue sasa wenye kufanya ile kazi, na sababu ile ni uchawi. Wale wachawi ni lazima sasa waanze kukuja kwa ofisi yako, ndio sasa waweze sasa kufuatilia ile uchawi yao ambayo yenye ilifukuliwa kule, na ni lazima wakuwe na maejenti wao wa kutuma na kutumia.
So huyu msichana mwenye anakuja hapo akisema sijui tunataka huyo mwanamke sijui nini nini, you have to be very much careful, very much careful. Alafu hii sijui ni pombe umemwagiliwa ama ni uchawi, sababu ni kitu amekuja akikunywa akakumwagilia. Kama ni pombe ingekuwa kwa chupa. So be very much careful, usikuwe pia umeanza kurushiwa uchawi bila kujua ya kuwa confused na ya kudelay safari yenu ya kwenda Mombasa. Mombasa huko ndiko mashetani walitengeneza kanisa wakaweka viti na wakakaa chini. So huyu msichana asikue ametumwa hapo kukuja kukudelay. Wanafoka sana na brother yao, lakini hawawezi kumbuka mtoto ambaye anauzwa. Ndio ujue hii ni kitu imeshikiliwa na familia mzima. Lida amekuwa akimourn peke yake bila kujua. Mwanaume na yeye anauza mtoto apate pesa na apate gari. Umaskini isiwamalize. Mumesikia wangapi wamemalizwa na umaskini? Alafu waka kanakuja hapo ka underage na kielele kakishake sijui nini. So je, you have now to be prayerful. Sasa hapa ni uingie kwa maombi ile deep. Hapa ni ukuwe unajua kila fasi ya Bible ya kukemea mashetani, sababu iko kwa njia sasa inakuja. Sababu muliguza vitu zao. Sasa ni ujitayarishe na ujitayarishe pia na pasta mwenye tunaweza mpigia anytime afike hapo. You have to be very much prayerful, sababu sasa vita ni kuanza, imeanza. Na ni itakuwa vita kali. Ukisikia mahali pamefika mnaenda Mombasa, Senior Dave can tell you the story. So you have to be very much careful, na tuna hope huyo mtoto ako safe. Tuna hope huyo mtoto mahali hako ako safe. Huyu msichana amekuja hapo kukudelay ndio masiku zikuwe zimeisha za huyo mtoto kutolewa kafara. Na watashindwa in Jesus name. Kifamilia Lida anapigana vita peke yake. Familia yote imehusika na hiyo kitu. Ndio ulikuwa unaona wakikataa mtoto azikuliwe. Kumbe si mtoto, ni vijiti. Ni vijiti wamezika pale za mauchawi za kwao. Watashindwa na mtoto, tuna hope atapatikana. Mungu atawazingira, Mungu atawapigania, Mungu atawaonyesha njia. Sababu bila Mungu hii nayo ni kali, hii nayo ni vita. Tuliona babake akikuja kumkana hapo. But nini, J True K, I'm so happy for you venye unaweza kutuliza huyo mama. Venye unaweza kumtuliza. That is the very important thing yenye umefanya na kumsaidia kupata mtoto wake. Hiyo nayo ni kitu ingine utakuwa umemsaidia, sababu uliona hata babake hataki kushirikiana na yeye. Na huyu mama anasema ni venye huyu Lida anasema mamake ni venye halimalizwa na huyu mwanamke mwenye amechukua babake, ni kumchukua si kuoa huko. So hapa ni Mungu atawasaidia, sababu wale ambao wanaachwa Mungu hawaachangi. Watu wote wanaweza wakakutenga, dunia inaweza ikakutenga, lakini Mungu hawezi akatenga mtu. So hii vita huyu msichana anapigana peke yake na Mungu, na wewe umsaidie, umjaribu umsaidie kupigana hiyo vita. Sababu unaona hata babake hataki kusikia hivyo. Babake mzazi yani anamuachilia wakati kama huu. That means hata babake amezingirwa na hizo mauchawi na ajui. Kazi ya shetani ni kuharibu, kuimba na kuua. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Na siku hizi watu wengi wamekamatwa na shetani. Na shetani anaripishanga. That's why tunaona makafara zikifanywa mingi mingi. But Mungu na yeye atatupigania, atapigania wenye ni wake guys. Tuanze sasa kuombea Lida, tumweke kwa group ya maombi ya wenye tunaombea Senior Dave. Sasa tumeanza kuombea handi nani? Handi True K na ofisi yake na Lida. Tuwasaidie kwa maombi guys, na to hope that Mungu atatengeneza njia pasipo njia, na Mungu atazingira huyu mtoto mpaka hiyo siku ya huyo mtoto kwenda kuokolewa. Shetani hana nguvu, hana mamlaka, acha umaskini yao ikawa kule na huko, kama walikuwa wameambiwa watatajirika na mtoto. Ati huyo mtoto ni nyoka, ati tutazaa mwingine. Mwanaume ako na nguvu hata ashtuki. Hata ashtuki guys, akiambia bibi yes nilifanya, Lakini huyo mtoto ujue hakuwa mtoto, alikuwa mtoto kisirani, alikuwa nyoka. Ungeweza aje kuishi na nyoka? Ujue sasa mtoto ameenda, lakini tuko na pesa, tuko na gari. Tukizaa mtoto mwingine sasa tutamlea, tutakuwa tunambeba na gari, utakuwa unabeba na mgongo. Dunia imeisha, dunia imeisha, dunia imeisha guys. So mtu mwenye saa hii hajajifunza kuomba, sijui uko pande gani. Guys, teach yourself to pray. Saa hii siku hizi tunaishi kwa maombi, tunaishi kwa maombi, tunaishi kwa nguvu za Mungu, sababu shetani na yeye ameamua, ameshuka chini, ameshuka duniani, ameomba ruhusa ya kuharibu watu wa Mungu. Guys, let's continue praying for this team and God bless you, God bless you, God bless you guys. Nawapenda sana. Bye.